In the book of Revelation chapter 12 and verses 1 to 6 inasema, Revelation chapter 12 verses 1 to 6 inasema, ningĩ kũu igũrũ gũkĩoneka ũrirũ mũnene wa kũgegania, gũkĩoneka mũndũ wa nja wehumbĩte riũa, agacoka agakinya mweri na magũrũ, na agekĩra thũmbĩ ya njata 12 mũtwe. Arĩ na nda na nĩakayaga nĩ ruo tondũ arĩ hakuhĩ kũheo mwana. Ningĩ gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ kũu igũrũ, na atĩrĩ, nĩ ndamathia nene yarĩ ndune, na yarĩ na ciongo mũgwanja na hĩa 10, na thũmbĩ mũgwanja na thũmbĩ mũgwanja ciongo-inĩ ciayo. Naguo mũting'oe wayo ũkĩhata gĩcunjĩ kĩa ithatũ kĩa njata cia igũrũ na ĩgĩcirekia gũkũ thĩ. Ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama mbere ya mũndũ wa nja ũcio warĩ hakuhĩ kũheo mwana, nĩguo atambure mwana ũcio aciarwo o ũguo. Nake mũndũ wa nja ũcio akĩgĩa mwana wa kahĩĩ, ũrĩa ũgaathaga ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa kĩgera. Nake mwana ũcio akĩhurio agĩtwarwo igũrũ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Mũndũ wa nja ũcio akĩũrĩra werũ-inĩ handũ harĩa athondekeirwo nĩ Ngai, harĩa arĩ amenyererwo handũ ha ihinda rĩa matukũ 1260. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
The theme, unajua sasa kila wakati nikisimama natakanga kukuwa na theme ya hiyo neno nataka kuongea. So the theme of today, it is birthing revival through the prayers we are praying. Hii siku saba ya maombi, we need to birth revival.
Amen.
Sio kukuja tu maombi, lakini we have to kuzaa kitu. We have to produce something. Ithe muti mwega ndurutaga matunda mega. So the moment we are close to God, be assured lazima tutazaa kitu kizuri. Amen.
Amen.
Na ukiangalia katika hiyo neno, mtumia huyo alikuwa mama mjamzito. Na sasa yenye mama akiwa mjamzito, neno la Mungu linatuambia alikuwa mjamzito na alikuwa karibu kuzaa. So the woman was in labor. Amen.
Amen.
Na sasa yenye uko mama akiwa kwa uchungu, hasikiangi lingine lolote, akoragwo ageciria ruo rũrĩa araigua. So sasa yenye tumekuja mlima, I'm very sure gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ruo. Amen.
Amen.
Sababu kama hatungekuwa na uchungu, ungerauka hii mapema.
Hapana.
Unajua sasa yenye mtu anakuanga mambo yake yote iko sawa, tunaona hata hatuwezangi kuomba. But because you are passing an agony somewhere, that's why you are here today. Amen. Na sasa yenye unasikia uchungu, ukisikia uchungu hata hujuangi ni nani mwingine ako hapo.
Amen.
Juu ukiangalia hata mama akiwa na uchungu akiwa labor ward, hata kutoa nguo atupe, hatakangi kujua ni nani anamuona. Is it true?
Yes.
So wherever you are here, I'm very sure sasa yenye unapitia hiyo in that agony, ukikuja kumuita Mungu, utakangi kujua kana Miriam ni araigua kana ndaraigua. Amen? Because we are here to give birth. Amen?
Amen.
Ukiendelea kusoma unaona ati kwari na ndamathia.
Eh.
Na sasa Gĩkũyũ kĩngĩ nĩ nyoka. Na nyoka ĩno rĩ, hii ndamathia ilikuwa karibu na ule mwanamke. Ĩyo nĩ thũ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ilikuwa inaangalia ule mwanamke akiwa karibu kuzaa. Na neno la Mungu linaendelea kutuambia alikuwa mpaka, yani ilikuwa imegojea ndio mwana ũrĩa arĩkia gũcorwo ĩke atĩa?
Amen.
Ichukue. Yoe.
Yeah.
So in the first thing, si tumesema we are passing an agony that we are here today. So the second thing, we have to anchor ourselves with God. How are we going to anchor ourselves with God? Through prayer. Lazima tujishikanishe na Mungu through the word of God.
Amen.
Si kukuja tu maombi na tuendi kusoma neno.
Eh.
Si kukuja tu maombi, at the end of the day tumeomba tu asubuhi, lakini sasa siku yako ingine kuomba it is tomorrow morning. Hapana. Remember, when you are expecting, everybody is knowing. Hata shetani anajua. Ile wakati our reverend alitangaza maombi hapa, yate ngoma ali toro.
Asha.
He knew. So he knew that we are expecting something.
Amen.
So he's there waiting upon you. Aone kenye utaproduce. Amen?
Amen.
So whenever we are praying, let us anchor ourselves with God. Wacha tufanye Mungu rafiki wa karibu sana. Unajua kuna mtu tu unaweza kuwa unaomba lakini Ndũkoragwo wĩ mũrata wa Ngai. Amen. So let us anchor ourselves with the Lord. Amen.
Amen.
Na ndio sasa wakati ule tunakuja kuzaa, our God will be there for us. Amen.
Amen.
So tusiachilie kuomba tu asubuhi. We continue praying in the morning, during the day, in the evening, and also reading the word of God. Amen. So the other thing, si hiyo nini Damathia inasema, nini neno la Mungu linatuambia the Damathia was there waiting ndio ichukue ule mtoto na aweze kumrarua. So when we are praying and whenever we are expecting, you are supposed to be very alert in spirit.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You have to be very alert. Sababu the moment you sleep, ndugaikare ũguo ndũgacoke. The moment you sleep, ũgũciara ũkore kĩndũ gĩaku nĩ kĩoirwo. When giving the birth, kama umelala, there is an exchange. Tondũ nginya mũthenya ũkĩrũga mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, thaa 6 cia ũtukũ, mũthenya leo ni Wednesday, is it? So ũtukũ wa mũthĩ thaa 6 rĩ, tũkumaga Tuesday tũkĩrũga kĩ? And if you're not alert, nginya irathimo ciaku nĩ ci-exchangeagwo. Amen. So if you're not alert, whatever you are praying for, ukienda kugoja kuzaa, I'm telling you my friend, my sister, unaweza kosa kuizaa. Uzae mapooza, uciare heho, kana ũcenjanĩrio. Amen. So wherever we are going, wherever we are praying, sababu tuko kwa maombi siku 7 na bado tutaendelea, sababu hatutanyamazia hapo. Sababu tukinyamazia hapo, pengine wewe ulikuwa uzae December ama uzae next year. See, wherever you are silent or wherever you sleep, see there will be an exchange. See ile nini yako utazaa mapooza. So we must be very alert in spirit. Amen. Na kukua alert in spirit ni kukua aje? Being in prayers all the time. Na pia kusoma the same thing, kusoma neno la Mungu and make God your friend. Amen. Sababu ule mtoto, ule mama, kama ule mama hangekuwa rafiki ya Mungu, sababu neno linatuambia ile wakati ule mtoto alikuja kuzaliwa, mwana ũcio nĩ kũhurio ahuririo gĩtĩ-inĩ kĩa Jehova. Nĩ Ngai wamuoire. Amen.
Amen.
So the moment tumekaa alert in spirit, the time you are going to give birth, Ngai ndagetĩkĩra kĩrĩa gĩ gitũ kĩoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Amen. Gũtikagĩa kĩndũ kana mũndũ ũkahingĩrĩria kana akoya.
Nĩguo.
Kĩrĩa gĩaku kĩrĩa ũrahoera, Ngai nĩwe egũkũhe. Mwĩhokeku. Amen. The other thing, nilikuwa najiuliza, how am I going to pray even after this? Sababu tukiachana na nyinyi, si sasa nitaenda nikiwa peke yangu. Nawezaje kuendelea na hii maombi you in person? Nikaona nikiwezeshwa tu na Roho wa Mungu. You must have a team. A team. Ile team itakushikilia. And your first A team, Abba Father in heaven. Ngai witũ ũrĩa wĩ matu-inĩ.
Amen.
Ũcio nĩwe A team yaku ya mbere. Unamwambia Baba, watũtigĩire Roho Mũtheru, akuwe kiongozi wetu, akuwe anatuwezesha. Make God your friend. Mwambie akuwe anakurausha. Roho wa Mungu anakuamsha. Hata kama ni hiyo saa 10, hata kama ni hiyo saa 11. Akuwe your first friend in A team. Amen. Atumia Mwathani agocwo. Amen. Mũthuri ũcio waku na ũrĩa ahana nĩ waku. Amen. Athuri Mwathani agocwo.
Amen.
O mũtumia ũcio waku nĩ wa?
Wow.
Make her a friend. She is supposed or he is supposed to be your A team. Anafaa kukua wako wa maombi sana. Niĩ njugaga ũndũ ũmwe. Hata kama yule wangu Mr. Timothy, ona angĩkorwo ndikũhota kũmwĩta ahoe mũno, ona okĩra aikare na niĩ hau, aigaga amen, amen, amen. Twĩ nake.
Hallelujah.
Amen. Si atanipatia nguvu. Ona niĩ hĩndĩ ĩrĩa nemereirwo arũgama rĩ, na niĩ ngoigaga o amen rĩ. Si amenishikilia? Sababu you have to have a somebody ũrĩa ũgũkũnyitĩrĩra, ndio usididimie. Sababu ule mama kama hangekuwa na rafiki Yesu, ule mtoto venye alizaliwa, si angechukuliwa na Damathia, lakini si alichukuliwa na baba sababu alikuwa rafiki yake. So whenever you have a friend, a native in you, ikurigicĩirie, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩgwa. Another person you are supposed to have a prayer partner. Amen. No ti itũra rigima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ti ikundi atĩ tondũ Kongo kwĩna gĩkundi, endeni muniombe. Mkienda kama Kiserian, endeni muniombe. Unakuja kanisani, unaambia praise team wa kuombee, unaambia wamama. Just have one prayer partner. Amen. Nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa Ũgakĩmenya nũ ũrakũrĩa. Amen. Nĩ ti andũ othe na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkĩonia irĩa nguo ciaku na hau nake angĩ gwĩka ũguo. So ambia Mungu akuwezeshe na upate a that good prayer partner. Amen. Another thing, naona mũtungatĩri ũyũ twaheirwo, our dad here, our reverend, our bishop, appreciate him. Pigieni makofi. Sababu unaona kwa venye amekaa hapa na akiona venye tumekuja, I'm very sure hata kama hajatuambia, he's very happy. Kwa moyo wake ana furaha sana. Reason, kazi ya mchungaji si kufunga siku zote kukuombea. No. Imagine akiniombea mimi siku 7, Yusefia siku 20, huyu mwingine 5, huyu mwingine 40. Si mwaka mzima, ona kweli ndagagĩkũra na family yake. The work of a preacher, mũthĩnjĩri Ngai wĩra wake ni ujiombee, akoragwo tu na cabi ya kũhingũrithia. Bwana Yesu asifiwe sana. So the moment we are praying here, twĩna haha ena cabi, cabi enayo ya kũhingũrithia. Na chochote atafungulisha, tutapokea kwa neema yake. So alikuwa anatumiwa na Mungu kutuwezesha kukuja wapi? Ndio tuweze kumalizia mwaka vizuri. For us to finish strong. So be assured ati mũthĩnjĩri Ngai e haha ti ũthiage kũmũtwarĩra mathĩna maku mothe wĩhoere nĩgetha ũgathiĩ ũkamwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ hoete ona nona nona, ndahoya tu maguta maku. Ageka atĩa? Akoya cabi ageka atĩa? Akahingũra, akahingũra. No ndũgakomage toro ũkamwĩra we hoera atĩ nake no kũgegana no we. We no toro. Hatuwezani hapo. Amen. Kitu ya mwisho, whenever we are going to birth revival, as long as we stay alert, we have the grace to overcome the agony, we stay anchored in Christ, and we have a meeting. Be assured, Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, we get the success. So, tukimalizia hii maombi, hata kama unangojea Sunday ukose kuona Mungu Sunday, hata Monday atakuja. Hata December atakuja. Ahadi za Baba ni ye na amin. Chochote alikuambililia, ti mũrĩa ng'ũrũ, no agakinyia. Gũtiramaka kana nĩ mĩaka 10, gũtiramaka kana nĩ mĩaka 2, haijalishi hata kama ni siku 3, no agoka. Ngai no agoka. Na mjue hii maombi mmekuja, ti wĩra wa tũhũ, kuna mahali imeandikika. Na mbarikiwe in the name of the